Kwa taarifa za kimichezo usisahau
Ili tuangalie.
Nilikuwa namzungumzia Gomez kwamba ni hottest property, ni bidhaa ya moto kwa sasa na timu yoyote ingetamani kuwa na mchezaji design yake.
kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Amezungumza Anuari jinsi ambavyo amekuwa anatumika kwenye maeneo tofauti. Nikitazama Simba, nikitazama Yanga, wote wana uhitaji wa mtu kama huyo. Si kwamba anaweza kucheza kwenye midfield tu, hata pembeni kwenye wings ana uwezo wa kucheza vizuri. False nine ana uwezo wa kucheza vizuri. Sasa hivi anajiamini, ana confidence ya kutosha. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kujiuza zaidi na thamani yake inazidi kupanda. So tegemea Singida ndo wakati wa kuweza kupiga pesa. Sijajua mkataba wake na Singida uko vipi, ni wa muda gani, lakini kama atakuwa na mwaka mwingine au miaka miwili mbeleni, Singida wanaweza kuja kumuuza kwa faida kubwa sana.
Eh bwana, inabidi tuwatafute Singida tuwaulize nini kinaendelea na Dario Cruz. Alianza vizuri.
Dario amerudi
Dario
Dario ameenda Brazil.
kwao.
amerudi kwao, kaenda Brazil.
Not da, na somebody yule alikuwa anacheza pembeni bwana.
Ah,
Si ndo huyo?
Si ndio Dario Cruz bwana.
Ndio huyo Dario.
Dario
So amezungumza juzi.
Dario Simba Singida ameachana naye?
Dario hawajaachana naye, ameenda Brazil.
Ameenda Brazil kutibiwa.
alikuwa mgonjwa, ni mgonjwa wa majeruhi,
Alikuwa majeruhi, kaenda kupata matibabu.
ila kuna Brazil mwingine nani ndio ameachana naye,
Sawa, nakumbuka yule nani?
Da Cruz. Cruz.
Pau da Cruz, yule striker.
Yeah.
Ndio sasa
Huyu ni Federico.
Dario Federico.
Federico ameenda kutibiwa kwamba alikuwa mgonjwa.
Yeah.
Sasa mbona amechelewa?
Dario atarudi.
Ah, we bana.
Manake hata pia
Amechelewa wapi? Atarudi
Fraga alirudi.
manake hata Cruz pia wakati anaondoka hapa alikuwa ni hizi hizi issue za kifamilia. Baada ya hapo akatangazwa timu ya nyumbani
moja kwa moja.
Ah, hiyo
kwao.
Sisi tusubiri.
wamebainisha kama ni majeraha, kama anaenda kutibiwa. Kwa hiyo matibabu ni mpaka Brazil, huku tumeshindwa kufanya matibabu.
Tusubiri tuangalie. Ruvu Shooting wamechagua uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, mkoani Morogoro kama uwanja wao wa nyumbani katika mechi zilizosalia za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na hawako katika hali nzuri,
Ndio wako vibaya.
wako vibaya.
Yaani ni vibonde wa ligi kuu kwa sasa.
Hii yes kabisa, ukiwachukua wao pamoja na Polisi Tanzania, imetulazimu tumtafute afisa habari wa timu hii ya Ruvu Shooting Masau Bwire, tujue sababu hasa za kwa nini wameamua kwenda mkoani Morogoro kwenye uwanja wa Jamhuri.
Yeah.
Uwanja unacheza mkule, uwanja uchezi, wanacheza watu. Kwa hiyo kama uwezo wako wa kucheza mpira ni mdogo, hata wakupeleke uwanja wa eneo lako, yani pale nyumbani kwako, ndani ya nyumba ukaweka uwanja, huwezi kucheza mpira, bado watu watakutandika. Sisi tumejizatiti katika uwezo. Tuliuchagua uwanja huu mapema pindi uwanja wetu wa Mabatini ulipofungiwa, na huo ndio ulikuwa chaguo letu kwamba mechi zetu zote za nyumbani kabla uwanja wetu haujakamilika zipigwe katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Lakini isivyo bahati, tulipopeleka taarifa hii TFF, bodi ya ligi kupitia kamati ile ya club license, pia tuliambiwa Jamhuri iko kwenye pin, nao hauruhusiwi kutumika kwa sababu haujatimiza vigezo fulani fulani. Kwa hiyo hatukuwa na namna, tukaamua tu kwamba sasa ngoja tupige Uhuru, na tulicheza Uhuru hapo mpaka hapo tulipofikia. Lakini baadaye tulipewa taarifa ya kwamba ule uwanja tayari vigezo vilivyotakiwa vimekidhiwa, kwa hiyo mnaweza mkautumia. Watu wa FA Morogoro, wamiliki wa uwanja, kwa sababu ni majirani na tuna ushirikiano na mahusiano mazuri, wakaomba hii timu ambayo pia wanaipenda sana, basi kama iko tayari kwa sasa iweze kutumia uwanja huu. Na kwa kweli dhamira, lengo na makusudio yetu ilikuwa ni Jamhuri, na Jamhuri ukilinganisha na Uhuru kwa watu wa Pwani tuko jirani zaidi kuliko Uhuru, na hata mahusiano ya Pwani na Morogoro kwa ujirani uliopo ni mzuri zaidi, na watu tunaingiliana Pwani na Morogoro. Kwa hiyo Ruvu Shooting ya Pwani ni nyumbani zaidi Morogoro, na Morogoro ni karibu kimpaka, kiumbali kutoka pale tulipo kambi yetu kwenda Morogoro na kutoka pale kuelekea Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo pale Dar es Salaam ilikuwa inatuia vigumu sana, kwa maana tulilazimika kuondoka siku moja kabla. Kwa hiyo na sisi tulikuwa kama wageni tu, lakini Morogoro tumepiga kambi kwa sababu Morogoro ni nyumbani, Morogoro ni kwetu. Kwa hiyo tulikuwa nyumbani mbali bana, tukaacha nyumbani karibu kwa maana ya ujirani.
Na ni rasmi sasa mtaanza kutumia uwanja huo katika mechi ipi?
Tarehe 5 ya mwezi Februari Tutakuwa hapo tukicheza na KMC na taratibu zote tayari zimekwisha kamilika. Mabango yote yamehamishiwa Jamhuri. Picha ya Jamhuri tofauti yake ni ndogo tu na ule uwanja wa Qatar uliopigwa fainali kombe la dunia. Kwa hiyo mpira utatembea kweli kweli, na kwa kuwa sisi tuna utaalamu wa kutembeza mpira chini, nadhani kila atakaye kuja hapa salamu patie, hata toka salamu. Na hili ni jaribio tu la kuonesha kwamba sisi tu bora na tutaendelea kuwa bora, pamoja na kwamba tupini, lakini Mkule ni kuhakikishie tutavuta mmoja baada ya mwingine, tutampurura mpaka hivi.
Masawe anasema watampurura kila atakayekanyaga katika nyasi za uwanja wa Jamhuri pale mjini Morogoro.
Kwa nani tena?
Eh?
Muda
Azam FC watawaalika Jamhuri pale. Watacheza na Simba. Kwa Mkapa hapa, na watawafuata pia Singida Big Stars. Mechi ya mwisho watamaliza na Dodoma Jiji FC.
Hamna kigogo ambaye anacheza na Ruvu pale.
ndio Azam.
Kwani Ruvu ni mpaka acheze na Kigogo?
Azam.
Azam.
Ni Azam ndio ataenda Morogoro.
Azam FC.
Ingekuwa Mabatini na Azam ningekuwa na doubt.
Yeah.
Unajua ana historia nzuri sana pale Ruvu dhidi ya Azam.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Mabatini lakini
Makocha wengi wametimuliwa sana ule uwanja.
ala.
Akina Sawaba wameondolewa pale. Kwa hiyo kama ingekuwa pale, lakini tofauti na hapo Ruvu sawa, kuna wachezaji wamerudi, unaona ambao walikuwa depo wale
Wakina Dabi, kuna Zuberi Dabi.
wakina Dabi na Furuzuru tunamuona sasa hivi, lakini bado tayari washakuwa na gipu kubwa sana la pointi. Kwa hata wale wachezaji kurudi inaweza ikasaidia, lakini inaweza ikawa isiwe tiba mbadala kabisa. Mimi hata asubuhi nilikuwa nawaambieni Ruvu waamue kitu kimoja. Sawa, wanawapa riski vijana, wanawapa nafasi za kwenda kwenye maeneo kwenye jeshi na nini. Waamue kitu kimoja. Kama mnaamua kuwa timu ya mpira, kuweni timu ya mpira, sajilini vijana ambao watawasaidia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Hao wengine hao wanaingia na kutoka au wasiingie kabisa.
Mkwasa amejiuzulu kwa sababu gani? Msimu miwili mfululizo wanafanya kile kile. Anaandaa timu yake vizuri ya kupambana, mechi ya kwanza, ya pili wanafanya vizuri, ya tatu vijana wametoka wameenda depo, wanabakia na wachezaji ambao hakuwa nao katika programu zake. Inabidi tena aanze kuandaa upya.
Ngoja ni kutilie nguvu Anuari. FIFA ndo maana itaki hayo mambo, na ndo maana inataka mchezaji wa kulipwa, maana professional footballer awe anaishi kwa sababu ya mpira, sio kazi nyingine.
Yeah. Mpira.
Sasa hapo kuna kazi mbili hapo, kuna mchezaji mpira na kuna
Soja.
na mwanajeshi. Yani it's very contradicting. Hata FIFA wakijua haya mambo, wanataka wachezaji wa ligi kuu katika nchi wanachama wao ligi kuu wawe wachezaji wa mpira wa miguu na mkataba wao uwe unakuonyesha kwamba ni mchezaji wa mpira wa miguu.
Direct kwa ajili ya mpira.
Kuna watu ambao ni amacha. Hata nikienda Uswizi kwa rafiki yangu Njoole pale daraja la tatu, watu wanatokea makazini nini ni amacha, lakini mara nyingi hao wachezaji wa progress, yani kwa mfano timu akishaipandisha hivi wenyewe hawaendelei na timu, wanaendelea na kazi zao, kwa sababu kuna sehemu ukishafika
Inabidi uchague kimoja.
inabidi uchague kitu kimoja. Sasa hii ni very contradicting kwa Prisons, hizi timu za Ruvu, Polisi Tanzania na wengineo.
Polisi.
Yani ni kitu ambacho kwa sababu hizi timu zinatusaidia kuleta ushindani. Ni timu ambazo zina uwezo wa kusafiri, kula, nini nini, kulipa.
Kulipa.
Tofauti na hizi timu zetu nyingine ambazo tunazianzisha mara nyingi hazina afya. Tangu waondoke hao wakina Tukuyu zamani, Pamba ya Mwanza wakati huo ziko za moto. Hizi timu za majeshi zimeongeza ushindani katika ligi yetu, kwa sababu hapa katikati ligi yetu kabla ya mambo haya hela hela sijui nini ilikuwa ina kipindi kigumu sana. Kuna timu zilikuwa zinashindwa hata kusafiri, lakini timu za jeshi ni rahisi tu, kwa sababu kila sehemu tuseme kama vile zina tawi. Ukienda Mtwara unapokelewa na magereza ya Mtwara kama nyinyi ni prisons, mnakaa kwa siku mtakazokaa mpaka mnaondoka.
Polisi mnapokea polisi huko
Mkienda Lindi tena mkienda mkiwa polisi, hivyo hivyo hivyo. Zinatusaidia sana kwenye swala la ushindani, lakini hapo ndipo wanapokinzana na FIFA kwenye mkataba wa mchezaji unasemaje?
na FIFA. Kwa FIFA bado hawajasanukia hii.
Na sijui hata wakisanukia wanaweza wakafanya nini, lakini hebu niambie kuna timu gani za kwa mfano ile timu ya Botswana ya jeshi ile BDF sijui ile nini ile, lakini haina wachezaji wanajeshi, hazina na
Kuna Rayon Sports pia Rwanda. Hazina.
Wamiliki ndo wanakuwa jeshi.
jeshi, lakini kuwa na mchezaji wa namna hiyo sasa hapo inajicontradict. Na kuna hii issue ya baadhi ya wachezaji kama Heung-min Son, Unatakiwa kuna wakati uende ukalitumikie jeshi.
Jeshi.
Unajuaga wachezaji wa Korea, Japani, kula wapi.
Sheria za nchi.
Mara nyingi sheria za nchi inawapa nani ya kuahirisha. Ila mpaka utakapomaliza mpira au ukiwa wakati wa likizo fulani wewe mwenyewe, kwa sababu wale jamani wazalendo, unaamua tu kwenda jeshini at least 2 weeks, 10 days, unachukua mafunzo nini, lakini sio wakati unaingiliana na ligi inapoendelea.
Na kazi ya
Kwa hiyo hii kinachotokea Tanzania kwa hizi timu, kwa mfano ndio yaani kwa mfano ya labda fanya sasa Simba au Yanga ingekuwa timu za jeshi.
Si tuna soka letu kivyetu vyetu mkongwe.
Alafu naambiwa sasa hapa tulipofika Jobu inabidi aende. Naambia
Aende depo. Aende kozi.
muda ina Feitoto inabidi aende.
Mayele anatakiwa aende akapige kozi yake huko.